Ya shilingi milioni 53 na serikali.
Wazazi hao 63 wamepokea zaidi ya shilingi 700,000 kila mmoja, huku wakisubiri shilingi milioni 7 zaidi.
Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa kundi la waathiriwa hao Hilary Kitata, ishara hii ni njema na imemaliza wasiwasi waliokuwa nao.
Richard Mutiso ambaye ni babake marehemu Wambua John aliyeangamia kwenye mkasa huo amesema kwamba amefurahishwa sana na hatua hii ingawaje imechukua muda mrefu.
Mkasa wa Kyanguli ulitokea miaka 19 iliyopita na kuangamiza wanafunzi 67.
Waathiriwa hao wamekuwa wakiwasilishwa na wakili Kioko Kilukumi.
I'm glad to announce that,
Wote wamesema kwamba wataanzisha miradi nyumbani mwao.
and at least that kind of a gesture will put to rest the anxiety that the parents have been having.
Imechukua muda mrefu, safari ndefu, kuanza na step ya kwanza mpaka ya mwisho, na tumeona ya mwisho ambayo tulikuwa tunangojea na tulikuwa na hamu kuiona, na tunashukuru Mungu kwa kutupatia uvumilivu.
Tangu mwaka wa 2001 tumekuwa tukikutana na wazazi wote, tumekuwa kama ndugu na dada. Mmoja akiona yule mwingine ni kama ameona mwenzake, kwa sababu sisi zote tulipitia katika njia moja.